Naitwa Peter Inyasi Mroso. Mimi nafanya biashara za mboga mboga, matunda, kila kitu na nyanya. Ndio na biashara yangu nayoifanya hapa Mbuyuni. Hasara pamoja na banda langu ni kama zaidi ya milioni 1 na ndio hasara ndio ipata mimi. Hapa ninaona sasa hivi krede inazunguka hapa inakusanya mabati, wanakusanya, wanajaribu kufukua fukua huku chini, wanaotafuta hela huko chini, silver zilizoungua na moto. Ndio harakati ziko hapa soko la Mbuyuni. Ndio. Hawa wakosekani mahali kama hapa, si tembo imeanguka, kila mtu anakata kipande kipande chake. Hata angelikuwa hana mali anasema ana mali. Ndio ilivyo desturi ya hapa sokoni. Wameingia mtini, si pressure imepanda juu. Kwani kuna mtu mwenye amani? Huu sasa na msiba, hata wengine hawajui waelekee wapi. Maana saa ingine mfukoni ulikuwa na pesa ya kula tu, ukaamka hapa una hata 100 mfukoni huna. Hata wengine kwa leo wanatarajia hata wapewe msaada wapate kitu cha kuishi. Hata mimi sina hata chuma mfukoni. Mimi vitu vyangu nilikuwa nimenunua jana tu, nimebaki kama na 4,000 tu mfukoni. Ndio pesa ndio baki naye na imeshakata. Labda nipate msaada ndio nipate kuendelea kuishi kwa mchana huu wa leo tena. Na wanne hapa wanategemea hapa sokoni. Wanne wako nyumbani, wengine wako shule, wengine wako sekondari. Ndio wananitegemea hii kwa hii kazi yangu hii. Asante sana.
Mimi ni mfanyabiashara wa hapa Mbuyuni, naitwa Juma Sheki. Yaani wakati jana sisi tunafunga biashara zetu tunaondoka hapa sokoni palikuwa ni salama tu. Lakini ilipofika saa 6 tulipigiwa simu na walinzi kwamba bwana soko linaungua. Mara baada ya hapo tuliamshana wafanyabiashara wote, tukaja hapa tukapambana kuokoa mali zetu ambazo tumefanikiwa kuokoa. Lakini cha ajabu ni kwamba moto uliokuwepo ndani ya soko kwanza ulikuwa ni wa kasi sana, tofauti na moto ule ulioungua mwaka juzi. Mwaka juzi soko liliungua tarehe 2, tarehe 1 kuamkia tarehe 2 mwezi wa pili. Na mwaka huu soko limeungua tarehe 6, tarehe 5 kuamkia 6 mwezi wa pili. Ni kitu ambacho kimetushangaza, na aina ya moto tulioukuta ni ajabu kwa sababu moto ulikuwa unasambaa kwa kasi sana. Pili, kulikuwa hakuna msaada wote wa serikali. Watu walipiga simu polisi, soko linaungua, at least tutaona fire itakuja. Fire haijaja. Fire imekuja kwenye saa 11 wakati tayari moto ulishamaliza kuteketeza soko. Kwa hiyo kitu ambacho tumekiona kwamba hatujatendewa haki ni kunyimwa nguvu na serikali ya kuja kusaidia kuokoa mali zetu ambazo zimeteketea na. Tunafikiri kwamba ni swala la hujuma. Kwa sababu ukiangalia tarehe ambazo mwaka juzi soko limeungua na tarehe ambazo mwaka huu soko limeungua zinaendana. Alafu pili, aina ya moto ambayo imechoma soko hili ilikuwa ni kwamba ni moto ni wa kasi sana, kiasi kwamba mtu yani unashindwa hata kujitetea kwamba utetee uokoe vipi mali zako. Eti
Watu wameiba hela pia.
kuna watu pia wameibiwa hela, wameibiwa mali zao, kwa sababu wakati wewe unaokoa mali, unatoa mali kibandani, ukitoa nje, unaona huyu mtu labda anakusaidia kuokoa, kumbe tayari yeye nini? Ni mwizi, anapotea na mali. Kwa hiyo watu wengi wamepata hasara kupitia njia hiyo.
Labda umepata hasara nani shilingi ngapi?
Mimi sijapata hasara ya pesa kwa sababu siacha hela huku, ila kwa matikiti yangu sio hayo ambayo nimetoa nje, sio hayo niliyorudisha, mengi yamepotea. Na baadhi ya vitu vyangu ambavyo nilikuwa navyo sivioni mpaka sasa hivi.
Kama shilingi ngapi?
Ya wastani kama wa kilo 500 ambayo ina thamani ya 300,000.
Hela zako. Hela zako ni mimi na hela zako babu. Babu si amechukua hela. Au jamaa ananipiga rusha baba uone raha.